Hatua hiyo ya serikali imekuja ni kufuatia tukio la mlipuko wa mafuta ya petroli kutoka katika chumba cha mkazi mmoja wa wilaya hiyo aliyekuwa akifanya biashara ya kuuza mafuta kinyemera, hali iliyosababisha moto mkubwa ulioteketeza mali mbalimbali bila ya kuacha madhara yoyote ya kibinadamu. Philbert Levilian ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Shinyanga B lilipotokea tukio hilo, na baadhi ya mashuhuda wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kwa watu wanaofanya biashara hiyo karibu na makazi ya watu, kwani ni hatari kwa usalama wa maisha.
Kwa hiyo wakati tukio linaanza sikuwepo, lakini nimekuta limeshatukia tayari. Baada ya kufika hapa nikapata taarifa kwa wananchi ambao ni karibu na nyumba hiyo iliyopata ajali. Wakaniambia kwamba mama mmoja jina lake anaitwa Mama Rafu akasema kwamba mimi niko jirani na eneo hilo, moto kwa jinsi alivyoona umeanzia ndani ya kile kibanda ambacho kilikuwa kimehifadhi nini yale mapipa ya diesel, ndio moto umeanzia mule ndani. Lakini kabla moto haujaanza aliona kama kuna watu wawili ambao walikuwa wanafanyaje, walikuwa wanajaribu kufungua mlango. Sasa wakahisi kwamba kuna kitu wameharibu mule ndani, wakawa wameondoka. Baada ya kuondoka ndio moto kaanza kuwaka mule ndani. Yule mama kwa kuwa dirisha lake liko jirani na kile kibanda, akawa ameanza kuwahamisha watoto, akawahamisha watoto kwamba sasa moto umewaka jirani hapo, huenda na nyumba yao ikashika moto. Ndo hapo chanzo cha moto kimetokea namna hiyo kupitia mashuhuda hao ambao ni majirani. Kwa kweli mimi nilichokiona, ili kuchukua tahadhari kabisa sije katokea tena hatari kama hii, vibanda vyote vilivyo katikati ya makazi ya watu vinatakiwa vihamishwe, vile vinavyouza mafuta. Wale wanaouza mafuta sasa ni wakati mwafaka wa kuhamasisha wasiweke biashara ya mafuta karibu na makazi ya watu. Kama serikali haitaweza kutenga eneo la kufungua vibanda vya mafuta, basi mafuta yauzwe kwenye sheri za mafuta. Dizeli, petroli na mafuta ya taa ni hatari sana katika makazi ya watu, kwa sababu ukizingatia mji wetu bado mdogo sana, watu wanafanya biashara kiholela bila kuzingatia mazingira ya kazi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wananchi kwamba wasifanyie biashara ya mafuta kama hayo karibu na makazi ya watu.
Dakika chache nafunua pazia hivi nakuta moto unawaka kwenye hiyo nyumba, kwenye chumba iko unaanza moto kuwaka. Nachungulia hapo dirishani.
Kwa hiyo moto umeanzia ndani.
Umo kwenye chumba iko. Kwa hiyo mimi nilivyoona hivyo nikatoka. Nikatoka mpaka hapo nachungulia na jamani nini? Akatokea kijana mmoja hapo akasema, mama, kama kuna mtoto humo ndani mwako katoe, hii hatari. Mafuta natoka mle ndani mle yanamwagika na moto unazidi kutembea hivi. Wenyewe wakakimbia, wawili wakakimbilia huku.
Oh, vijana.
Vijana wao wakakimbia. Kwa hiyo moto ukawa unatembea na mafuta moto. Mimi mule ndani anachuruzika, anazidi kutembea, anazidi kutembea na yani ndio ikawa yani moto unazidi kupamba
Kwa mafuta yalimwagika mle yakachuruzika chini.
Ngoja kwanza, hii nyumba anakaa nani?
vibaya. Iko wapi?
Hiyo hiyo hicho chumba.
Yani iko sio cha kukaa mtu wametunza mafuta petroli humo.
Hamna mtu anakaa.
Ah, hamna. Wametunza mafuta petroli hiyo store.
Chumba chake kile pale, dirisha lake.
Huyu mama ndio jirani hapa.
Humo ndo wameweka store ya mafuta humo. Kwa hiyo kati sijui alikuwa anavunja mlango.
Cheche.
Cheche zile ndo zimerukia kwenye mafuta, ndo imeanza moto humo, ndo kuwaka, ndo imeanza hivyo. Na mimi nimetoka nimeshuhudia moto unawaka humo humo. Sio hapa na sio kwenye vitanda. Humo humo ndani ndo unawaka. Nazidi kushangaa. Moto unafanya
Kwa hiyo ni kama vile labda walitaka kubomoa eti
Anaanza kulikuwa na nyumba.
yani kama kubomoa, yani
waibe,
Kama kuiba vibaka kama wakaibiwa.
sio kuiba, ni wenyewe kabisa. Na hisi walipoteza funguo,
kumbe ni wenyewe.
Ah, walikuwa wanavunja kufuli. Wao ndio walikuwa vibaka wanaibiwa.
kuvunja kufuli nafikiri. Kwa hiyo katika kuvunja moto ndio umerukia.
Wezi
Kwa muda wa saa 11 sio hawezi akaiba kwa sababu watu wengi sana wanapita humu. Kwa hiyo moto kawa unatoka mule kwa kuwaka na mafuta unazidi kutembea, unazidi kutembea. Kwa hiyo mimi yani nilivyoona vile nikakimbia mbio kwenda kutoa watoto humo ndani, nikatoa, kaja hapa moto unazidi kutambaa, unazidi kutambaa, unazidi kutambaa. Baadaye ndo nikapata akili nikazunguka hivi kule mbele tukavunja, tukawa tunatolea vitu kupitia mlango wa kule mbele.
Kwa sababu hata muda mimi naamka
Lakini sio kusema eti moto umesababisha kuchoma hapa taka. Hamna.
Huyu anafungua saa ngapi?
Huyo afungua, yani yeye kufungua, yani labda kuleta mzigo na kutoa.
Ah.
Sijui kama anatoa saa ngapi kama store tu.
Ni kama store.
Huwa na vijana.
Wako wawili. Sasa kweli siwajui, lakini sio kusema moto umeanzia hapa. Hamna, umeanzia humo ndani.
Sasa mnaishi na watu wa.
Nilikuwa niko macho, lakini muda wake asubuhi asubuhi nilikuwa nikasikia kama kelele kelele tu. Sasa bado sina hamu ya kutoka, nilikuwa nimelala tu. Kijana anaaka humu ndio akaja, "Bibi, bibi, fungua, fungua bibi, tokeni nje." Tukafungua tukakimbia, nguo tulikuwa nazo za usiku ndio hizo hizo. Niliona mimi hivyo kutoka kweli kukuta moto.
Mkuu wa wilaya ya Mbogwe Sakina Mohamed amefika kwenye eneo la tukio na kupiga marufuku biashara hiyo karibu na makazi ya watu na kwamba yeyote atakayekiuka agizo hilo hatua kali za kisheria zitachukuliwa.
Ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana.
Na hapa tunamwomba Mungu kwa sababu yalikuwa ni mafuta ya diesel. Ingekuwa ni petroli sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo makubwa sana, na sasa hivi tungekuwa tunawapeleka watu mahospitali na kila kitu. Kwa hiyo mimi niombe hizi biashara ambazo tunazianzisha kama wananchi tuziangalie sana. Lakini pia niwaagize na jeshi la polisi wafanye uchunguzi juu ya swala hili, kwa sababu nawaangalia wananchi ambao wanafanya biashara kama hizi. Kwa kweli ni lazima tuzingatie sheria, kanuni na taratibu ili tuondoe maafa mengine yasiyohitajika kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, chagueni biashara za kufanya. Hii biashara ni hatari, hairuhusiwi. Kwa hiyo mimi niombe, kama hujui sheria sio kwamba hutaki kuchukuliwa sheria nani sheria. Kwa hiyo utachukuliwa sheria kulingana, hata kama hujui utaadhibiwa juu ya hilo swala. Kwa hiyo tusifikie huko, tusifikie. Zipo biashara nyingi za kufanya, lakini biashara kama hii ya mafuta, mnaona humo ndani tayari kuna sijui nini nini ile pipa lina mafuta, na tunawahamasisha wananchi msikae pale, kwa sababu lile inaweza kuja kupasuka kama bomu hapa. Kwa hiyo tunaomba kabisa mkae mbali na hiki chumba, na tuwe makini bado na hiki chumba, kwa sababu bado kuna mafuta humo ndani. Kwa hiyo tuwe makini, tuangalie watoto wetu wasije wakapata madhara kupitia hiki chumba hapo.
Aidha, kufuatia ajali hiyo, msimamizi wa ufundi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO wilayani Mbogwe John Ackson amesema moto huo umelisababishia shirika hilo hasara ya zaidi ya shilingi milioni 3 kutokana na miundombinu yake ikiwemo nguzo za umeme na nyaya kuteketea kwa moto.
Kwa hasara ambayo moja kwa moja imepatikana, sababu kuna mita 3 zimeungua, lakini tuna nguzo pia imeungua, ambayo nguzo sasa kwa gharama yake hiyo ni ya kuwalisha wateja tunaita LT, nguzo ya LT ina gharama ya 290,000. Sasa tukipiga kwa hesabu ya haraka haraka tukaona kimbilia kama kwenye milioni 3 hivi.
Kutoka hapa wilayani Mbogwe mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.